Tunaendelea waheshimiwa na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya Lushoto naomba sasa swali langu namba 158 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Kairuki.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri za wilaya wapo watumishi wanaolipwa kutoka serikali kuu na wako watumishi wanaolipwa kutoka katika vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri husika au own source. Utaratibu huu ulianzishwa baada ya kuonekana kuwepo kwa mahitaji maalum yanayowasilishwa na waajiri kutaka kuajiri watumishi wa ziada tofauti na ukomo wa bajeti ya mishahara ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto kuna jumla ya watumishi 116 ambao waliajiriwa katika utaratibu huu wa mapato ya halmashauri ya own source. Kwa kuwa halmashauri hiyo iliona inaweza kumudu gharama za kulipa mishahara kutokana na vyanzo vyake vya mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa wito kwa halmashauri zote kuzingatia uwezo wao kabla ya kuamua kuajiri watumishi kwa kutumia vyanzo vyao vya mapato.
Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza kama lipo.
Yapo Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya serikali ambayo kimsingi hayajatatua tatizo, lengo lilikuwa ni serikali itutue huu mzigo. Mheshimiwa Spika, kama utakumbuka ni kwamba mapato ya ndani yanatakiwa yaende kwenye makundi maalum ikiwepo wanawake na vijana, zile 10%. Sasa halmashauri inapotumia pesa zote hizi kwa ajili ya kulipa watumishi ambao ni jukumu la serikali, je, serikali haioni kwamba hii inaendana kinyume na dhana nzima ya utawala bora? Swali la pili, kwa kuwa uhitaji huu wa kutumia own source kulipa watumishi wa ndani bado unaonekana mahitaji yapo kwa sababu serikali kuu haiajiri. Na kwa sasa wakati wa zoezi zima hili la uhakiki wa vyeti, halmashauri ya Lushoto imepoteza zaidi ya watumishi 115. Serikali inatoa tamko gani la kufidia hili pengo ambalo wafanyakazi hao wametoka?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, majibu ya swali hilo muhimu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimpongeze, pamoja na kwamba anasema kwa upande mmoja alikuwa hajaridhika, nimpongeze kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia swala zima la ajira hizi zinazofanyika kwa kutumia mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kusema yafuatayo. Kama serikali hatu entertain sana ajira hizi kwa kutumia mapato ya halmashauri. Tunatambua mapato haya ya halmashauri ya own source yanatakiwa kwenda katika vipaumbele vingi. Ndiyo maana tunaendelea kusisitiza ni vema halmashauri zetu kupitia kwa waajiri mbalimbali na maafisa utumishi wahakikishe wanaweka mapendekezo yao na makisio yao ya ikama, ili kipindi ambapo tunaajiri basi waweze kupata mgao wa ajira kwa wakati sahihi bila kuathiri uwezo wao wa halmashauri katika kulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumekuwa pia tukipata changamoto nyingine. Wako ambao wamekuwa wakiajiri kupitia hizi own source, lakini unakuta hawafuati taratibu. Nipende tu kuweka angalizo kupitia bunge lako. Mchakato wa ajira hizi za own source unatakiwa usitofautiane na mchakato wa ajira zingine kama zinazofanyika katika serikali kuu na kulipiwa na serikali kuu. Lakini vile vile hata katika sifa na miundo ya kiutumishi inatakiwa pia isiwe compromise, sifa ziwe ni zile zile kwa mujibu wa miundo ya maendeleo ya kitumishi. Kwa hiyo niona niseme hayo kwanza kabla sijajibu swali lake kwa undani. Mheshimiwa Spika, nipende tu kumtoa hofu Mheshimiwa Shangazi. Wao walipoleta haya mahitaji ilionekana wana uwezo wa kulipa, lakini muhakikishie tu katika mwaka huu ujao wa fedha wa 2017-18 kwa halmashauri ya Lushoto tumewatengea ajira nafasi 252, ambapo kati ya hizo kwa kada za afya tumewatengea nafasi 54, Kwa upande wa elimu tumewatengea nafasi 132, kilimo nafasi 10, mifugo nafasi 5 na nafasi nyinginezo 51. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa upande wa watumishi walioathirika katika zoezi la vyeti feki, kama nilivyosema katika siku 4 zilizopita, tayari tumeshatenga nafasi 15,000 kwa ajili ya kuzibia zile nafasi 9,932 pamoja na nafasi zingine za ziada zaidi ya 5,000 katika maeneo mbalimbali yenye upungufu mkubwa na mahitaji.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Swali linaloulizwa na Mheshimiwa mbunge wa Tabora Mjini, Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Ninaomba kwa niaba ya wananchi wa Tabora mjini swali langu namba 159 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Hudson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwepo na migogoro ya ardhi mingi baina ya watumiaji mbalimbali wa ardhi katika jimbo la Tabora mjini, hususan katika kata ya Mpera, Malolo, Mbugani, Ng'ambo na Kidongo Chekundu. Migogoro mingi inahusiana na madai ya fidia, kuingiliana kwa mipaka, kutozingatiwa kwa taratibu za uendelezaji, uvamizi wa maeneo yaliyopangwa, kupimwa na kumilikishwa na miliki pandikizi. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na migogoro hiyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya urasimishaji wa maeneo yote ambayo yalikuwa yamevamiwa na kujengwa kiholela ili kuweka miundombinu ya huduma muhimu katika maeneo hayo. Vile vile serikali imeimarisha ushirikishaji wa sekta binafsi katika kupima viwanja na kwa kushirikiana na wananchi, ambapo makampuni binafsi ya upangaji na upimaji yaliyosajiliwa yameshaanza kufanya kazi ya kupanga na kupima katika maeneo ya Weledi, Kariakoo na Inala. Aidha, mpango kabambe wa mji wa Tabora, Tabora Master Plan 2015-2035, utatoa dira ya upangaji, usimamizi na uendelezaji wa ardhi katika mji wa Tabora. Mheshimiwa Spika, wizara yangu pia imekuwa ikisisitiza mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha uwepo wa fedha kwa ajili ya kulipia fidia kabla ya kufanya zoezi la uthamini wa mali kwa ajili ya utoaji wa ardhi ili kuzuia uwezekano wa kuibuka kwa migogoro ya ardhi inayohusiana na fidia. Aidha, wamiliki wa ardhi wamekuwa wakishirikiana na makampuni binafsi ya upangaji, upimaji katika hatua zote za upangaji na upimaji wa viwanja katika maeneo yao ili kuhakikisha kuwa maslahi ya pande zote yanalindwa.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ninaomba kuiuliza serikali maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali imekiri kwamba hii migogoro kweli ipo na ni ya muda mrefu, jimbo la Tabora mjini linazungukwa na kambi nyingi za jeshi ambazo migogoro mingi inapelekea kuhatarisha amani miongoni mwa wanajeshi pamoja na raia. Ni lini sasa serikali au serikali na mpango gani wa kuwakutanisha wanajeshi wahusika ili waweze kukaa na wananchi kuweza kutatua migogoro hiyo ya ardhi iliyopo Tabora mjini? Swala la pili, kwa kuwa serikali inafanya uhakiki mbalimbali katika kuanzia watumishi wa serikali mpaka leo tumeona wale wa vyeti, lakini lini serikali itafanya uhakiki wa hawa maafisa wa ardhi ambao wanaingiza migogoro kwa makusudi kati ya wananchi pamoja na serikali kwa kufanya mpango wa kugawa viwanja, kwa mfano Kiwanja kimoja kutolewa zaidi ya mtu mmoja, double allocation. Maafisa hawa wapo na hawajafanyiwa uhakiki ili wachukuliwe hatua. Ni lini serikali itafanya uhakiki wa hawa maafisa wanaoleta migogoro ili na wao wachukuliwe hatua?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakasaka kama ifuatavyo. Kwanza niseme tu kwamba ni kweli alichokisema kwamba maeneo mengi ambayo yamezungukwa na majeshi, na wala sio majeshi tu, hata watu wengine wa kawaida, kumekuwa na migogoro baina ya wananchi na pande za ya pili ambayo inakuwa inamiliki wakiwemo jeshi. Na katika zoezi alilouliza, mimi nimwambie tu kwamba naomba wananchi wa Tabora wawe na subira, kwa sababu tayari zoezi la kuhakiki maeneo ambayo yana migogoro na yale ambayo yanamilikiwa na jeshi tayari zoezi limeanza. Upande wa wenzetu Wizara ya Ulinzi wameshaunda kamati ambayo imeanza kupitia katika maeneo. Na mimi nikili tu wazi ni declare interest kwamba hata kwenye wilaya yangu pia kulikuwa na tatizo hilo, lakini tayari kamati ile imeanza kupita na wanafanya uhakiki wa mipaka, na wanapofika katika maeneo yale wanahusisha uongozi wa eneo husika. Kwa hiyo wakifika pale lazima uongozi wa wilaya na uongozi wa mitaa au vijiji vinavyohusika watahusishwa ili kuweza kubaini ile mipaka iliyokuwepo toka mwanzo. Na wenzetu jeshi wameenda mbali zaidi. Kwa yale maeneo ambayo watakuwa hawayahitaji watasema nini baadaye cha kufanya katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kurejesha pia kwa wananchi. Lakini ni baada ya uhakiki, kwa sababu mengine yako strategically huwezi kuyaondoa leo na kuwapa wananchi. Kwa hiyo uhakiki huo Mheshimiwa, ni kuhakikishia umeshaanza, unafanyika na Tabora watafika na tatizo litakuwa solved. Swala la pili, amezungumzia swala la uhakiki wa maafisa ambao wanaingiza mgogoro kati ya serikali na wananchi. Mimi niseme tu kwamba katika ziara ambazo tunafanya, mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri, kila tunakopita tukikuta kuna tatizo, hatua zinachukuliwa pale pale. Na ni juzi tu hapa alikuwa Lindi ambako tumekuta kuna mtu kamilikishwa eneo kubwa la wananchi zaidi ya ekari 4,000, lakini Mheshimiwa Waziri amedeclare pale pale kwamba ardhi ile irudi kwa wananchi na ule mtumishi amesimamishwa. Lakini mimi pia nilipopita katika maeneo yale, kuna wafanyakazi idara hiyo tumewatoa katika eneo lile na kuweza kutafuta wale wengine wanaohusika. Niseme kwa upande wa maafisa ardhi wale ambao ni wateule, ni jukumu la halmashauri. Tukiona kwamba huyu mtu hafanyi kazi yake vizuri, ni lazima tumuondoe na tunaleta jina lingine kwa maana ya kupropose ili ateuliwe kwa afisa ardhi mteule, kwa sababu wale nao wasipofanya kazi yao vizuri, hawa wadogo wa chini wanaharibu kazi zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu sote katika maeneo yetu kuona wasiofanya kazi vizuri wachukuliwe hatua, kwa sababu mamlaka ya ajira yako pale pale katika maeneo yao, kwa maana ya mkurugenzi.
Nilikuona Mheshimiwa mbunge wa Rombo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna zoezi linaendelea katika mpaka wa Tanzania na Kenya, eneo la kata za Kitendeni, Tarakea, Reha na Nanjara katika jimbo la Rombo. Nyumba za wananchi zinawekwa X na wameamriwa kuzivunja, na sababu wanayopewa ni kwamba wanataka wahakiki mpaka wa Kenya na Tanzania. Mheshimiwa Spika, nyumba hizi na wananchi hao wameishi katika maeneo hayo kabla hata ya uhuru. Sasa naomba nimuulize waziri, je, uko tayari kusimamisha zoezi hili ili wananchi wale wakikelelwa Wanayeme na maeneo mengine wapewe maelezo ya kutosha kuhusu zoezi hilo, na labda pengine uko tayari tuongozane wewe na mimi kwa ajili ya kwenda kuwapa wananchi maelezo ya kuridhisha?
Hilo la kuongozana mpaka mpate ruhusa ya Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunilinda. Naomba nijibu swala la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Ni kweli zoezi la uhakiki katika mipaka yetu inaendelea, lakini naomba tukumbuke kwamba Usalama wa nchi yetu hii tusipoangalia sisi wenyewe tunaweza tukajikuta tunaingiza nchi katika matatizo, kwa sababu wananchi wanapokuwa wanaingiliana katika yale maeneo, na ndipo hapo uhalifu unakuwa ni mkubwa zaidi, huwezi kujua ni nani nani amefanya zoezi hili. Kwa hiyo swala la kuhakiki mpaka tunakwenda sambamba na ile eneo ambalo ni no man's land, lazima libaki wazi, lakini pia ile buffer zone inayotakiwa kuwepo pale lazima ionekane hatua zinazotakiwa kubaki. Kwa hiyo lazima tu katika lile eneo pawe wazi ili kuweza kutambua na kuainisha mipaka ilivyo na ile no man's land imekaa namna gani. Na hili tatizo pia liko hata upande wa Tunduma, liko upande wa Uganda na Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waheshimiwa kwamba tunapofanya zoezi hili, kama kuna mtu ambaye amevunjiwa tofauti na utaratibu, pengine hakustahili kuvunjiwa, hilo ndo tunaweza tukalisikiliza. Lakini kwa wale waliojenga kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kujengwa, yanatakiwa yabaki wazi. Zoezi litaendelea kwa sababu ya usalama, kuangalia usalama wa nchi yetu ili tuweze kudhibiti uingiaji holela katika maeneo.